Anasema anamwamini Mwenyezi Mungu. Swali, huyu Mungu wetu anasemaje? Tukubaliane na Vincent kweli anamwamini Mungu?
Atakayemwamini Mwenyezi Mungu.
Ina maana huyo Mwenyezi Mungu anatajwa hapo ni Mungu gani?
Mwenyezi Mungu wa mbingu na ardhi.
Ambaye ametajwa naye kitabu gani?
Qur'an ndio inazungumza.
Qur'an inazungumza.
Inazungumza Mayahudi.
Ina maana atakayemwamini Allah kweli?
Atakayemwamini Allah.
My first question, do you believe in Allah?
Yes, I believe in Allah.
Mpa maiki sasa. Mpa maiki.
I believe
Waislamu takbir. Waislamu takbir. Anasema anamwangoja, anasema anamwamini Mwenyezi Mungu. Rudia andiko.
Nirudie 8:8 Yeremia.
Naam. Ndiyo.
Jeff Koinange. Sikiliza mambo hapa. 8:8. Nasema hivi, mwasemaje?
Mwasemaje?
Sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi
Ehe. Ndiyo. Ehe. Mpe kidogo. Kalamu ya kina nani?
Yenye uongo ya waandishi
Maliza aya.
imeifanya kuwa uongo.
Mpe. Kalamu ya waandishi imeifanya nini kuwa uongo?
imeifanya verse 8, the word of the Lord.
Hii the word of the Lord ni kitabu gani kimefanya kuwa uongo? Inazungumzia nini?
Kwanza mimi ningependa nikukosoe.
Ngoja sio nikosoe. Mimi nimesoma aya, sijaongeza maneno yangu.
Na mbona una ignore aya za juu na za chini?
Na mimi nimesoma chapter na verse, nafasi yangu imeisha.
Every verse has a context.
Sasa wewe utanitolea ya kwako alafu unifundishe. Tumalize ya kwangu kwanza.
Tulia, tulia, tulia.
Wewe nipe nafasi ya kwangu tumalize.
Tulia kidogo tu.
Mimi nakuhoji. Andiko ni yangu si yako. Kwa hivyo mimi siwezi kutulia. Wewe ukitoa andiko nafaa kunyamaza unifundishe. Mimi nikitoa andiko unafaa kuuliza unisikize. Hiyo ndio nini? Lakini si nitoe andiko nifundishe wewe. La, nikitoa nilikuwa naijua. Kwa hivyo ukitoa andiko nafaa kunyamaza, alafu nikusikize point yako ni gani. Na mimi nikitoa andiko na wewe ukae kimya usikie my point ni gani. Huo ndio usomi na ndio mjadala.
Sasa ninyamaze ama nizungumze?
Swali yangu nilikuwa nauliza, nimetoa andiko kisha nikarusha swali kwako.
Ndio. Ndio.
Kalamu ya uongo ya waandishi imefanya nini kuwa uongo?
Neno la Mungu
Ambaye kwa kizungu imeitwa,
or the law of the Lord.
ngoja kidogo, Torati. Maana yake ni,
The law of the Lord.
twende polepole. Kwa hivyo Torati ni sheria, si ni kweli?
Ndio.
Na sheria ndio law in English, kweli?
Ndio.
Kwa hivyo kalamu ya uongo ya waandishi imeifanya Torati kuwa nini?
Uongo.
Ni mimi ama ni maandiko imesema?
Ni maandiko la sipingi, nasema hivi, kuelewa kwako ndio kuna kasoro.
Sasa mbona wewe unapinga? Sasa siwezi kuelewa wakati imesema kalamu imeifanya kuwa uongo, alafu nielewe kitu kingine kuliko hicho.
Linachozungumziwa hapa ni kwamba scribes misinterpreted the word of the Lord.
Aha, ambaye hiyo the word of Lord kitabu gani kinazungumziwa?
Torati. Kwa hivyo wanakashfu wao kwa kumisuse neno la Mungu.
Aha, ngoja kidogo.
Si kwamba neno la Mungu lina kasoro.
Tuende polepole. Hakuna aliyesema neno la Mungu ina kasoro.
Sawa?
Ripoti imekuja, walioharibu ni kina nani? Walioharibu ni kina nani?
Scribes.
Na Qur'an imesema kitabu cha Musa kiliharibiwa na kina nani?
Hilo kuharibiwa wamaanisha nini kuharibiwa?
Mpe maiki 11:110 Qur'an.
Kidogo tu. Na kama kimeharibiwa, mbona walisoma hilo Torati?
Ah, mnajibu saa. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Mimi nasoma Qur'an. Mimi Muislamu, hapa Waislamu wote ukienda msikitini Biblia hakuna. Waislamu kitabu chao ni Qur'ani. Nyinyi ndio mlibaki na hiyo yenu. Hebu sikia Mungu asemaje.
Walisoma tu vile unaisoma hivi. Niharibia unaona unaisoma pia walisoma hivyo.
Twende.
Haya. Hata walisomaje? Na kwa yakini,
Na kwa hivyo tumeona, mimi sisemi neno la Mungu ni mbaya. La, lakini baada ya Mungu ameteremsha wale wana wa Israeli waliharibu. Biblia ina report na Qur'an imeripoti the same same statement. Sasa Mungu asemaje? Twende.
na kwa yakini tulimpa Musa kitabu,
Na kwa yakini Mungu asema alimpatia Musa kitabu kilikuwa safi, maliza, lakini
lakini zikatiwa hitilafu ndani yake
ikatiwa hitilafu ndani yake.
na hao wafuasi wake.
Unasikia? Kwa hivyo wenye kulaumiwa ni wale wafuasi, na Biblia imewalaumu wale wafuasi because ndio walioandika.
Kwa hivyo Qur'an, kitabu cha Musa kiliwekwa kitilafu ndani yake. Hiyo ni Qur'ani na Biblia inakubaliana. Sasa wewe unataka kutetea kitu ambaye kimeandikwa na kimekauka miaka mingi iliyopita kabla ya baba ya baba ya babu yako azaliwe. Mpatie mic.
Bado nitasisitiza kwamba the reason why you are insisting on that verse is so that you may take it out of context. Naweza kuchallenge unisomee verse inayofuata na inayofuata na unieleze ina maana gani, utashindwa. Naweza kuchallenge usome verse iliyo juu na iliyo juu na useme ina maana gani.
Si ati unaweza. You have the microphone, you have the Bible.
Sawa.
Wewe ni challenge. Mimi niko hapa kwa ajili yako.
Sawa.
Hey, si ati unaweza.
Yes.
Kwani unaweza saa ngapi na uko hapo na umekaa? Si unitolea andiko niambie hapana, kitabu ya Musa haijaharibiwa, this is the first.
Sawa. Sawa.
Nionekane mimi muongo.
Sawa.
Haya, lete andiko kitabu cha Musa kiko sawa, hakijaharibiwa.
From verse 1. Kitabu cha Musa kiko sawa, ni kuelewa kwako ndio kuko wrong.
Mimi sikatai, naomba unipatie kitabu. Ngoja.
Nitasoma hiyo Yeremia 8 na nikueleze.
Mimi ngoja kidogo. Kunieleza, that is your faith. Hebu kumbuka, kuna kitu kimoja unajaribu kuiforward hapa. Hapa kuna imani. Wakristo wanaamini, Waislamu wanaamini na Baniani wanaamini. Lakini tukija hapa ni kujadiliana, hiyo imani yako unafaa kuitoa ndani ya kitabu chako. Ushahidi ndio huu. Lakini usisahau kunihubiria ile kitu ambayo unaamini. Baniani anaamini ng'ombe ni Mungu. Akija hapa aniambie ng'ombe ni Mungu, namwambia ni imani yako. Ushahidi nipe wapi imeandikwa ng'ombe ni Mungu, niamini. Kwa hivyo na wewe you have your faith. Na kwa vile mmehubiriwa kule, kitabu cha Musa kiko sawa, hiyo ni imani yenu. Lakini ukija hapa useme kitabu cha Musa akijaribiwa, mimi sipingi. Ile nataka ni andiko, lete andiko kitabu cha Musa kijaribiwa.
Hilo hilo umelilisoma halizungumzii kitabu cha Musa wala sheria alizopeana Mungu kwa wana wa Israeli ambazo wamekiuka, na ndio maana ukiendelea kusoma hapo chini nasema kwamba Mungu ataruhusu waadhibiwe kwa kuwa walikiuka sheria zake, si kwamba waliharibu kitabu.
Hebu pole pole.
Yamkini ungependa kujuza kwa mujibu wa
Hebu ngoja kidogo. Jeff, hii ni imani watuhubiria. Na andiko imeandikwa imekauka. Usitake kubadilisha. Ngoja kidogo. Biblia inasema usiongeze wala usipunguze, right?
siongezi na sipunguzi, ile umekataa kusoma na iko wazi.
Hebu mpatie mpe mic. Mpe mic. Verse 8. Mimi wewe hautoi verse. You angalia, wewe unalalamika, hautoi verse. Mimi naenda direct verse 8. Wewe ungeniambia na wewe soma 8 verse 7. Soma 8 verse 9. Wewe unalalamika. Sasa sikia yangu alafu nikuhoji. Twende.
Unajua shida huyu, hii andiko ameisikia hapa saa hii leo, hapo anataka kuitengezea hapa hapa.
Soma verse.
Enda nyumbani, kaa chini, angalia, tafuta research, piga simu kwa mapasta wote wa kama 100, wauliza
Waulize.
Sawa.
wakupea advice, alafu rudi.
Soma verse 6.
Alafu tupendue tena hiyo maneno yao.
Sawa.
Ameisikia hapa hapa, hata kuigeuzia hapa hapa.
Ati hapa hapa.
Hapa inaitwa Eastleigh University, hapa tubahatishi.
Lakini tabia yao tushawazoea.
Twende.
Mwasemaje?
Ehe.
Sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi?
Ndio. Ehe. Hebu mpe kidogo.
Question mark. Swali.
Kwa hivyo hiyo ni swali Mungu anauliza na inazungumziwa ndani ya kitabu cha Biblia.
Ndio. Ndio.
Mwasemaje sisi tuna akili na torati ya Mungu tunayo pamoja nasi kweli?
Ndio. Ndio.
Maliza.
Lakini
Mpe. Torati ya Mungu tunayo pamoja nasi, lakini wewe umeenda shule, ukisikia lakini in English but, huwe inaharibu nini?
Ina negate the previous statement.
Ile ingine inatupwa sasa, unasikiza hii sasa.
Ina sawa.
Twende sasa, sikiza hiyo.
Tuendelee.
Hii ingine ishatupwa. Torati ya Musa tunayo, torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini ina maana inaripoti sasa, lakini
tazama, kalamu kalamu yenye uongo
tazama, kalamu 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 yenye uongo
ya waandishi
ya waandishi
imeifanya kuwa uongo.
imeifanya mpe iliyofanya uongo ni nini?
Sitasema maneno mengi. Acha nisome verse 6 na nikujibu.
Ngoja kidogo, ngoja kabla usome.
Andiko langu imeisha, ngojea ni forward my point. Kalamu ya uongo ya waandishi imefanya nini kuwa uongo?
Torati,
Kwa hivyo Torati ya Musa imefanya kuwa uongo na kina nani?
kalamu ya waandishi
Wameifanya Torati kuwa nini?
wameifanya kuwa uongo.
Patia maiki.
Haya, sawa, ngoja kidogo tu.
Mpatie maiki huyo.
Kalamu kazi yake kuandika maneno ndani ya Taurati.
Bas. Sasa tunapishania nini? Kitu ambayo iko wazi. Iliyobakia is just your faith. Wewe unaamini iko sawa, hiyo ni imani yako na tunaheshimu. Lakini ikija hapa andiko imekauka na haiwezi geuka. Hakuna kuongeza wala kupunguza. Mpatie Vincent, nakuja kwako wewe.
Aya.
Siwache nisome evidence. Mbona hutaki?
Nakuja kwako. Jiandae, angalia vizuri alafu jiandae.
Mbona wataka tumalize?
Unafanyia mazoezi katika uwanja wa vita ndio shida. Vincent, habari yako?
Poa poa.
Uko na swali la kuuliza?
Swali yangu tu ningependa nisome Kurani 5:69. Alafu nisomee andiko, alafu nisome hadithi moja niulize swali. Sawa?
Qur'ani sura ngapi?
Maida 66, 69.
Msomaji uko hapo.
69.
569. Hakika wale walioamini hata kuna kwaheri. Keti.
Usiondoke, nakupa nafasi. Yangu nishamaliza.
Hakika wale walioamini namna ya kikwao zamani na Mayahudi na Masabai na Wakristo watakaomwamini Mwenyezi Mungu kama hivi anavyosema Nabii Muhammad na siku ya mwisho, na wakafanya vitendo vizuri, basi hao hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika.
Naam. Ehe. Naam. Ndio. Naam. Ehe. Naam. Ndio. Wala. Haya.
So andiko tumeambiwa kundi tatu: Mayahudi, Wakristo na Masabai. Wakiamini Mwenyezi Mungu na matendo mazuri, siku ya mwisho hawatahuzunika. So ningependa nisome hii hadithi alafu niulize swali. Ni ya Kizungu tu. Ni Sunan Ibn Majah, inasema hivi: The Jews split into 70, 71 sects, one of which will be in paradise and 70 in hell. The Christians split into 72 sects, 71 of which will be in hell and one in paradise. I swear by the one whose hand and my soul is, Muhammad, my nation will split into 73 sects, one of which will be in paradise and two in hell. So swali yangu iko hapa. Muhammad anatuambia Jews na Wakristo watakuwa peponi. Kwa zile 73 sects, 72 walienda hell na moja tena paradise. Hiyo ni siku ya mwisho Muhammad anasema. Akasema Wayahudi na Wakristo. So mimi ningependa hapa mnasema kila siku Wakristo tenda mbinguni. Muhammad hapa anatuambia tukisoma andiko na hadithi anasema si Wakristo tenda mbinguni. Ndio hii hapa anasema kikundi moja, si wote, wengine watakuwa uongo na kuna wale kikundi moja tenda mbinguni.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Mayahudi vile vile.
Naam.
Unaona, na nyinyi hapa mnasemanga ni Uislamu pekee. But hapa hatujasomewa Uislamu kwa hii hadithi.
Nikuelewa hujaelewa, sikia Qur'an inasemaje, sura ya 3 aya 113.
Kuelewa tu.
Kuelewa tu, si wote. Wewe mpaka usilimu, usiposilimu jikoni tu.
Hata mwalimu hiyo alitoa hiyo hiyo.
Naam.
Utaisoma mchuzi wake kwanza.
Sawa, itairudia.
Tarudi hapo kwa mchuzi wake, asichomoke hivi hivi. Wao waliopewa kitabu
Mpe kitabu. Waliopewa kitabu kina nani?
Ni Mayahudi na Manaswara.
Na ambaye ndio kina nani?
Wakristo.
Wakristo. Ah, twende.
Si wote sawa.
Mungu asema katika hao si wote sawa. Ehe.
Katika hao waliopewa kitabu wamo watu waliotengenea,
Katika hao waliopewa kitabu wamo watu waliotengenea,
wanasoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku, na pia wanasujudu.
ehe, ndiyo ina maana wanamwabudu Mwenyezi Mungu wa kweli hao. Kwa hivyo katika Wakristo si wote sawa. Wewe umewakiludi Wakristo wote mnaingia mbinguni. Qur'an inasema waliopewa kitabu si wote sawa, miongoni mwao wako kidogo tu ambao wametengenea. Maliza.
Na pia wanasujudu, yaani wamesilimu.
Ndiyo. Ehe. Kabisa. Na ndio Mtume akasema katika watu ambao watalipwa mara mbili Kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ni wale waliomwamini Bwana Yesu wakati wake na wakaamini Mtume Muhammad. Qur'an nasema hao watu malipo yao, ujira wao utakuwa ni mara mbili, kuamini Yesu na kuamini Mtume Muhammad, watu kitabu hao. Kwa hivyo si Wakristo wote. Mungu ashasema wale ambao kuna rubber stamp ambao wamepigiwa muhuri kuingia kule, Waislamu peke yake. 43:68 Qur'an.
Haya. 43.
Alafu turudi kwa hiyo maelezo yake.
Maelezo yake hapa anataka kukimbia kitu. Haya, 43 68.
68.
Inasema hivi.
Ehe.
43:68 inasema
Twende. Naam.
enyi waja wangu mlio wazuri,
Enyi waja wangu mlio wazuri
hamtakuwa na hofu siku hiyo,
ambao umezungumzia siku ya Kiyama hawatakuwa na hofu, ndiyo, wala hamtahuzunika, ndiyo, ambao waliziamini aya zetu.
wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili.
Kwa hivyo Qur'ani ishatoa tangazo, wale ambao watu hawatahuzunika siku ya Kiyama ni wale ambao waliziamini aya za Mwenyezi Mungu. Pili, walikuwa ni Waislamu kamili. Maliza.
Ingieni. Furahisha humo.
Naam.
Haya, maelezo ya ile uliotoa mwenyewe, kaanga samaki kwa mafuta yake. Inasema hivi, inasema anabainisha hapa Mwenyezi Mungu kuwa wenye dini zote za Kiyahudi na Kinasara za Kisabai na nyinginezo hawana salama ya akhera,
Naam. Ndiyo. Ehe. Za Kiyahudi ambaye ni Wakristo, ndiyo. Ehe. Hawana salama siku ya Kiyama.
hawana salama ya akhera.
Nyinyi Wakristo siku ya Kiyama hamna salama. Na hiyo andiko umetoa wewe. Hamna salama siku ya mwisho ila Waislamu takbir.
Ila kwa kuufuata Uislamu.
Mpatie maiki hii.
Sasa mwalimu, umetusema maelezo ya hiyo aya nimetoa 5:69. Lakini hadithi imetuambia clear that Wakristo kutoka na wale sect. Unaona? Na hao sect ukisoma wanasoma kitabu, wasomi Qurani. Wanasoma kitabu ambacho wanakisoma.
Kitu ambacho hujaelewa, hadithi inatafsiri Qur'ani na Qur'ani inatafsiri hadithi. Kwa hivyo lazima uwe machua ku understand Qur'an na hadithi. Si ati kusoma hadithi ushikilie pale, la, hadithi inatafsiri Qur'ani na Qur'ani inatafsiri hadithi. Ndivyo usomi ulivyo. Kwa hivyo tunachukulia Qur'ani ishatuweka wazi, na Qur'ani imesema Wakristo ni mpaka wakubali Uislamu. Na ukisoma hiyo aya umeitoa kwa maandiko ya Kiarabu, anasema katika wao atakayemwamini Mwenyezi Mungu miongoni mwao, ina maana kwanza hawana imani ya Mungu ni mmoja, na wakaamini siku ya Kiyama. Wakristo waamini siku ya Kiyama.
Wapi tena Wakristo waamini siku ya Kiyama?
Ingekuwa wanaamini Mungu angesema wakiamini. Ingekuwa wanaamini Mungu angesema wakiamini. Mungu anasema miongoni mwao atakayemwamini Mwenyezi Mungu. Ina maana wamwamini. Ingekuwa wamemwamini hiyo aya ingekuja atakayemwamini Mwenyezi Mungu kisha akaamini siku ya mwisho. Si aya iko hivyo?
Aya iko hivyo. Mwenyezi Mungu na siku ya Kiyama.
Na sasa swali, nyinyi Wakristo mnaamini Mwenyezi Mungu?
Vitu mbili. Sisi Wakristo kitu cha kwanza tunamwamini Mwenyezi Mungu. Ndio maana naweza nakupatia proof.
Subiri kidogo. Ngoja, ni swali ngoja kidogo.
Ukiuliza swali lazima pia nikujibu.
Nimeridhika.
Natoa andiko ama nisitoe aya?
Nimeridhika kwamba umemwamini nani?
Aya. Ya Yohana 3:16 iko clear.
Wewe.
Yohana 3:16. Si ndio hiyo imani iko hapo?
Ngoja, hebu kidogo. Umetoa aya ya Qur'an ama Biblia?
Oh, si niuliza mimi wa Kristo, naamini Mwenyezi Mungu.
Umetoa aya ya Qur'ani inasema miongoni mwenu atakayemwamini.
No. Mwenyezi Mungu.
Kitabu gani kimesema?
Qur'ani imesema wale waliopewa kitabu, wale waliopewa kitabu.
Kwa hivyo huyo Mungu mnafaa kumwamini Mungu ambaye mmemsoma ndani ya kitabu gani?
Kwa si Qur'ani, kwa kitabu kingine waliopewa kitabu ni Waislamu.
Wewe.
Wewe umeniambia vizuri.
Rudia andiko wewe. Hebu rudia andiko.
Kidogo, kidogo.
Ngoja subiri. Usigeuze, ngoja kidogo.
Sasa kuna kitu napotea. Kuna aya umetoa umesema hivi, waliopewa kitabu ni wale Mayahudi na Manaswara.
Tumalize kwanza hii hapa.
Aya, rudia.
Hii haiwezi ruka Vincent. Alafu jua leo mimi nakusomea, nakuulia hapa hapa.
Twende.
Si pale hapa. Mwalimu, tena kwa mantiki.
Now.
Hey, leo umekufa chameni.
Inasema innal ladhina amanu walladhina hadu wasabiuna wanaswara man amana billah.
Ehe. Naam. Ehe. Naam. Hapo sasa, man yoyote among them atakayemwamini Mwenyezi Mungu, ina maana hawamwamini. Atakayemwamini Mwenyezi Mungu, mpe maiki.
Atakamwamini Allah.
Mpe. Ukisikia billah, ina maana anazungumziwa Mungu wa kitabu gani?
Atakayemwamini Mwenyezi Mungu.
Ina maana huyo Mwenyezi Mungu anatajwa hapo ni Mungu gani?
Mwenyezi Mungu wa mbingu na ardhi.
Ambaye ametajwa naye kitabu gani?
Qur'an ndio inazungumza.
Qur'an inazungumza.
Inazungumza Mayahudi.
Ina maana atakayemwamini Allah kweli?
Atakayemwamini Allah.
My first question, do you believe in Allah?
Yes, I believe in Allah.
Mpe maiki sasa. Mpe maiki.
I believe
Waislamu takbir. Waislamu takbir. Anasema na ngoja, anasema anamwamini Mwenyezi Mungu. Swali, huyu Mungu wetu anasemaje tukubaliane na Vincent kweli anamwamini Mungu?
Alafu kisha kidogo kwanza ningependa kuelewa kitu.
Mpe maiki. Nakuja kwako.
Nampa mic, nampa tu mic dakika moja.
Naja kwako. Haya.
Ningependa kuelewa kitu. Wakati umesema ya kuwa watakaomwamini Waislamu wakati wanachukua shahada kwake wameamini. Maana shahada si kuamini.
Ngoja kidogo.
Ni swali lingine, si swali lingine, ni pale pale.
Ngoja, subiri. Nakurekebisha tu kidogo.
Nirekebishe hapo.
Wakati Muislamu achukua shahada, shahada ina maana mbili. Kupinga na kukubali. Ndio shahada.
Ni sawa, hakuna imani hapo.
Ngoja, kupinga na ukubali.
Ni sawa.
La ilaha, hakuna Mungu ila. Unakubali. Unakataa kwanza. Hii unakataa ni miungu yote kina Yesu fake, kina Firauni.
Sawa.
Ngoja.
Hiyo si imani.
Tutamaliza.
Aendelee.
Muislamu anapopiga shahada nina maana mbili. Ya kwanza ni kupinga, ya pili unakubali.
Sawa sawa.
Ya kwanza unasema la ilaha, hakuna Mungu, yote unaikanusha. Kina Mungu Yesu, kina Mungu Firauni, wote hao unawapinga. Kisha unasema illa, isipokuwa Allah. Kwa hivyo unakataa na unakubali. Kwa hivyo kwanza unakubali kwamba Mungu ni mmoja, hapo ndio imani inakuwa inaingia.
Sasa.
Wewe umesema unamwamini Mungu.
Kidogo kwanza, mwalimu nakimbia. Waislamu wanaposhahadia hapa, hata Qur'ani inakubali. Ukisoma Qur'ani 59 49 15 40 49 59 14 inasema Wabedui waliamini, walisema tumeamini, wakasema mjaamini, kataeni. Kidogo kwanza.
Subiri kidogo.
Sasa hapa kuna kitu naruka.
Unaharibu tafsiri.
Si isome.
Haina maana hiyo.
Ina hiyo maana, isome.
Ngoja. Mabedui walikuja kwa Mtume Muhammad wakasema tumeamini.
Wakasema umeamini.
Ile takwa ambayo inazungumziwa pale si ya kusilimu, si ya kutoka katika dini hiyo kuingia dini hii. Ni ile takwa utaji Mungu kuingia katika nyoyo. Ndio amemkubali Mungu, lakini ile takwa bado. Kwa mfano, ukute mtu Muislamu analewa, anakunywa pombe, anaiba. Huyo Muislamu amemkubali Mungu lakini hana imani. Kwa hivyo Wayahudi waliambiwa semeni mmesilimu, lakini bado imani hijaingia because ngoja, kwa maana bado hamjakuwa na elimu.
Zaingia. Waislamu.
Ngoja, wewe si mjakuwa Waislamu, ni Waislamu. Lakini kwa hebu nikuulize, hebu pole pole, kwani Mkristo akiwa analewa au akiwa mwizi atakuwa sio Mkristo?
Imani itaingia sawa sawa. Atakuwa tu ni Mkristo.
Lakini kosa yake amefanya nini?
Anaenda kinyume kwa matendo.
Kwa maana ako na imani, ngoja, kwa maana ako na imani ama hana?
Hapo ako na imani, lakini sasa ile imani haifanyishi kazi. Imani iko
Ngoja, ina maana hiyo imani haina faida. Kwa maana ngoja, unaambiwa imani bila matendo imefanyaje?
haifanyi kazi. Imekufa.
Ina maana hana nini?
Akona imani iko mbili kwa Ukristo.
Wewe wacha wewe.
Usichukue imani ya Kristo kwa Uislamu.
Wewe wacha. Wewe ngoja, subiri. Vincent, ngoja Vincent.
Haya, nikirudi kwa aya kidogo kwanza mwalimu.
Vincent, hebu kidogo. Usiwe ngoja kidogo, usiwe double standard.
Nataka kukuelewa. Si double standard.
Hapa tunazungumza ukweli.
Ni sawa sawa, nakubali.
Usijame kulalia pande moja.
Aya.
Zungumza ukweli.
Nazungumza kweli.
Atakuwa ni Mkristo, imani yake ni ya Ukristo, lakini katika moyo wake atakuwa hana imani, kwa maana kama ataenda kuiba wakati anafundishwa kuiba ni mbaya, ataenda kunywa pombe wakati anafundishwa kunywa pombe ni mbaya. Kwa hivyo atakuwa ndio ni Mkristo, lakini hana imani.
Sasa huyu atakuwa Mkristo.
Akiwa na imani, ngoja kidogo.
Maana huyu atakuwa Mkristo, maana John 3:16 inasema atakayemwamini.
Wewe. Wewe.
Sasa kama atakuwa si Mkristo.
Hebu kidogo. Kidogo. Kwa hivyo ngoja kidogo.
Sasa kidogo ningependa kuelewa kwa hii aya.
Ngoja. Ngoja, because Ukristo hakuna kitu mnaamini, ni dini fake, dini ya wazungu. Tuweke ngoja, tuweke pembeni.
Usiende huko, usiende huko tafadhali.
Ngoja, tuweke pembeni. Wale mabedui walisilimu.
Kwa hapa.
Walisilimu. Na ndio maana Mtume kawaambia msiseme umeamini, semeni mumesi.
Walisilimu. Mmesilimu.
Kwa hivyo ni Waislamu, lakini kwa maana bado hajasoma dini, bado kuna zile hujaelia za kule kichakani, bado imani haijaingia ukabainisha Uislamu, lakini bado ni Waislamu, wamesilimu, wamekubali Mungu ni moja.
Imani itaingia. Sawa sawa. So hapa kulingana na aya nimetoa 569 inakubali, kwa hivyo wanakubali lakini hawajaweka imani.
Nani hao?
Watakaoamini. Maida 566 inasema hivi.
Qur'an imesema miongoni mwao
Tunakuja tu hapa. Mungu ni mwao atakayemwamini.
atakayekuwa na imani.
Atakayemwamini.
Ngoja, si atakayekuwa na imani, atakayemwamini Mwenyezi Mungu, hao hawatakuwa na nini?
Atakayemwamini Mwenyezi Mungu na shaka siku ya mwisho.
Kwa hivyo mpaka muamini nani?
Mpaka muamini Allah.
Ili tukubali nyinyi Wakristo mmemkubali. Nikakuuliza we, je, we unamkubali Allah?
Mimi nimesema nakubali Allah ambaye ni Mwenyezi Mungu.
Mpe maiki sasa, mpe maiki huyo sasa. Waislamu takbir, tunakupima umemkubali Allah. Allah anasema namna gani? Huyu Allah anasema namna gani ili tukubali kwamba wewe umemkubali Allah? 112 aya yake ni ya kwanza.
Haya, acha tumfanyie upasuaji.
Tunafanya tukuangalie kweli amkubali huyo Mungu.
Leo mpaka Vincent akubali Allah.
Mtihani.
Hebu chukua vizuri. Vincent leo anakubali Allah.
Amesema amekubali Allah.
Hiyo ndio naweka topic heading.
Na ndio mara ya kwanza.
Na kama Muislamu hujasubscribe, shauri yako.
Aya.
Inasema sema
Yaani Mkristo wa kwanza Isili kumtangaza kweli amemkubali Allah.
maajabu. Leo muhadhara leo mzuri.
Asante. Tumeshukuru sana. Amebaki Joseph. Na huyu ni mwanafunzi wa Joseph.
Yusufu namkubali Allah.
Sema hoja kidogo. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Usimuone hivi inamuuma Joseph, inamuuma katika moyo. Usimuone ametulia hapo. Huyu ni mwanafunzi wake amesema, angalia, angalia, angalia. Ambaye umekosea, usingesema hivyo. Hiyo mtafundishana kule kwa shule, si hapa. Hapa ashatamka, ashamaliza, imerekodiwa. Amemkubali.